Imekuwa noma hadi imetupa homa sababu ya maisha kwetu kugoma. But I believe God is the way gonna take us in the right way. Anyway.
Yes, once again Pescado Mgenge kutoka kwa streets mpaka kwa screen. This is New Generation TV. Hapo ndo unapata habari bila filter, habari ambazo ni bikra kabisa. Anyway, on my right side niko na Black Tiger, msanii ambaye anasukuma mziki pia Kakuma. Yeah. Aha, kama tulivyofanya previous interview. Aha, na Kabwe alisema Kakuma kuna waimbaji na kuna wasanii. Sijui wewe unasema ni mwimbaji ama ni msanii?
Mimi ni msanii bana.
Mambo vipi kwanza?
Poa poa kabisa.
Unakaza?
Nakaza.
Okay, so habari za ule jamaa kusema kuna waimbaji na wasanii, wewe unachukuliaje kama wewe msanii?
Huyu jamaa kwanza mimi namchukulia poa tu sana. Kwa yaani hata namuona ni kama mtoto sana.
Aha. Ni mtoto sana kwako.
Unajua kuna wale wanatafutanga kiki kwa kuharibia wenzao platform zao.
Aha. Yes.
Sasa namuona yeye ni kama yuko chini sana, sasa anatafuta upgrade kupitia watu wengine.
Anatafuta anataka upgrade kupitia wewe ama vipi?
Kupitia watu wengine, wasanii wapo bana, tupo wengi tu.
Okay, so vipi kwanza?
Salama kabisa.
Hauna kaza?
Mimi na kazi.
Eh bana, tuanze kwanza kwa mziki wako wa kwanza. Wewe una miziki mingapi mpaka sasa hivi?
Kwa sasa mimi na muziki mitatu.
Mitatu.
Ndio yenye iko online, lakini zingine nimeandika tu zipo.
Na sasa tukikomba kapela ya ngoma yako tu, utuimbie tu on mic. Saizi on camera utupigie tu kapela, wewe ni msanii.
Hiyo ni kawaida kwa msanii kwa sababu muziki ni kama chakula, iko hata kwa kichwa tu.
Tupe kapela.
Yeah, imekuwa noma hadi imetupa homa sababu ya maisha kwetu kugoma. But I believe God is the way gonna take us in the right way. Anyway, na bado napambana, usiana msilale, msipeane lawama. Kikiumana tusaidiane na one day na mimi nitatoboa.
Eh bana, Black Tiger, Bombo Clat.
Bombo clat.
Okay bana, unajua hii ngoma yako ni mbamba sana.
Yeah.
So hii ngoma ulikuwa na dedicate kwa nani? Kwa mpenzi ama kwa nani?
Hii wimbo mimi niliimbiaga maisha yani.
Nyama.
Ndio maana title yake inaitwa God is the Way.
God is a way.
Yeah.
So tukisema mpaka saa hizi hapa Kakuma, unaona ni nani anaweza compete na wewe? So far.
Msanii mwenye mimi namkubali kwa sasa hapa Fabrice G na Mbula.
Aha. Aha.
Hawa jamaa nawakubali sana.
Sasa kuna challenge fulani wewe mnasema unamkubali Fabrice G na Mbula. Yaani wasanii wengine hawajui kuimba mavipi?
Wanajitahidi, unajua kwamba tuko hapo kambini, maisha kweli ni magumu sana.
Yeah.
Wengine wana vipaji ila mpato pia inakuwa noma.
Inakuwa noma. So inakuanga nakupa challenge gani wewe kama ukitoa ngoma inakuwa na kuchukua muda gani hivi?
Challenge inanichukuaga zaidi hata ya mwezi mzima kabisa. Nikitafuta pesa ya kuingia hata nao studio ni vigumu. Ni vigumu, wasanii wapo ila wanapitia challenge nyingi sana.
Sasa kwa mtu yote mwenye anaweza taka kukusupport saizi ki finance na ki jinsi ingine anaweza kafanyaje?
Anataka kunisupport. Mimi niko ready tu. Kwanza natafuta manager. Nimekosa lakini najitahidi tu ili siku moja hata nipate.
Na vipi kama Kaabwe akajitokeza akasema bwana, mimi nataka nikuwe manager wako. Mimi ni msanii lakini itabidi nikusupport sababu ufike mbali. Wewe unaweza ukachukuliaje?
Unajua ili usukume maisha usikatae chochote kinakuja.
Yeah. Wewe unakubali?
Mimi nakubali tu kwa sababu nataka nipitie kwake. Unajua labda hiyo ndio njia.
Yeah. Aha.
Alafu nikikataa nabaki nyuma. Sasa naikubali tu ili nisonge mbele. Unaona?
Okay bana. So labda watu wakujui vizuri sana pale YouTube unajulikana kama nani na platform zako zote unajulikana kama nani?
Ya YouTube hizi internet yote mimi najulikana kama Black Tiger LBM.
Black Tiger LBM. Yeah.
LBM, yeah. Hiyo ndo jina langu kabisa, sibadilishi. Maybe ukienda tu Facebook ndo nimebadilisha kidogo, ni Lebo LBM. Yani hiyo tu ndo jina langu.
LBM. Okay. Sawa sawa. So na mbona uliamua kujiita Black Tiger?
Ya, mi chanzo cha kujiita Black Tiger, nilipoanza mziki niliingia kwa group inaitwa Super Family, wakanipea jina Baby Fire kwa sababu nilikuja hata bila jina, si ndio?
Super Family. Aha, yes.
Ila mimi nikatunga mziki ingine, hiyo mziki yangu tena ilikuwa inaitwa Mtoto Moto, nikaona inaendana na hiyo jina yangu, si ndio?
Mtoto.
Alafu nikaenda kuchunguza sauti yangu, mimi ni mnyama mkali wallahi, ndio nikajiita mimi ni Tiger.
Au ukaamua tu
Sasa black inatokana na rangi ya mwili wangu. Black Tiger yani.
Black Tiger.
Yeah.
Eh bana, sawa sana Black Tiger. Una neno gani ya kuambia mashabiki wa New Generation TV na mashabiki wako pia?
Yeah, kitu nitaka kusema kwa mashabiki wa New Generation, tuendelee kufollow New Generation na isonge mbele kwa sababu ina promote watu, si mimi peke yangu, ila kwa yule anayehitaji afanyiwe interview na aendelee kuipromote Itakuwa sawa tu. Na wasanii wanaonifuata ni kusema mngangane, najua maisha yako magumu hapa kambi kweli, yako ngumu sana, but usi give up cause kuna sometime unaweza enda kutoa song unaambiwa umeshatoa song, wa shabiki tena anakuambia huna sauti, hujui kupanga mistari, but usiseme ati hapo sasa unaacha. Nope, Never give up, continue na uendelee na ujue kwamba God is the way na utatoboa.
Never give up.
Yeah.
Na favorite producer wako Kakuma ni nani?
Favorite producer? Yeah, mi nilianza kwanza na Nice One kitambo. Nice One nikamwona iko na mchezo sana, nikamlenga. Saa hizi studio tu iko hapo karibu, ninayoipenda sana.
Unampenda nani sasa, producer gani?
Nampenda Uproducer naye bana anaendelea kujibadilisha, ndio huyo sasa ni Fela mwenyewe hapo, jamaa wangu.
Fela. Hizo. Sawa. Okay. So, aha. Asante sana, ulikuwa na mimi Pescado. This is New Generation TV. Endelea kutufuatilia hapo. Thank you.